Je, unaamini kuwa kuna virusi vya Corona nchini kwako?
Licha ya takwimu za kisayansi zinazoonyesha kuwa COVID-19 ni ugonjwa mkali ambao hadi sasa umewaua watu zaidi ya 600,000 duniani, wakiwemo 15,000 kutoka Afrika, watu wengi wa bara hilo bado wanaona huu ni ugonjwa wa wageni na watu weusi wana kinga mwili dhidi ya ugonjwa huo.
Siku hizi utata wa matokeo ya virusi vya Corona umekuwa ukigonga vichwa vya habari nchini Kenya.
Mwanzoni, waziri wa afya wa Kenya Bwana Mutahi Kagwe alitishia kufunga maabara maarufu ya kimataifa ya Lancet nchini Kenya baada ya walimu 17 kuthibitishwa kuwa na virusi hivyo katika maabara hiyo, lakini baadaye ilionekana kuwa hawana virusi. Kisha timu ya kiufundi ya wizara hiyo ilidhihirisha kuwa maabara ya Lancet na vifaa inavyotumia vinafuata vigezo vinavyohitajika na kudai kufanya uchunguzi dhidi ya maabara nyingine zinazoshukiwa kutofuata maadili ya kikazi na kutoa matokeo yasiyo sahihi, kwani baadhi ya sampuli zinakuja na matokeo tofauti kutokana na makosa ya kimaabara na sio dosari za vifaa.
Kwa maoni yangu, uchunguzi kama huo unatakiwa kufanywa ili kuangalia kama maabara zinatoa matokeo kwa makosa kutokana na shinikizo la kisiasa. Na pia kumekuwa na hali ambayo haitajwi sana, nayo ni utaalamu kuhusu upimaji.
Kwani baadhi ya sampuli zinakuja na matokeo tofauti kutokana na makosa ya kimaabara na sio dosari za vifaa. Tarehe 11 mwezi uliopita, maambukizi ya virusi vya Corona yalilipuka kwenye soko la vyakula la Xinfadi mjini Beijing na kupelekea watu 355 kuambukizwa virusi hivyo. Katika siku 39 zilizopita hadi Jumamosi wiki hii, ambapo ngazi ya kukabiliana na dharura mjini humo hatimaye ilishushwa kutoka 2 hadi 3. Serikali ya Beijing iliitisha mikutano na waandishi wa habari walau miwili kwa siku ili kuwaarifu umma kuhusu maambukizi mapya na matokeo ya uchunguzi juu ya mienendo ya ugonjwa, ili wakazi milioni 20 wa mji huo wafahamishwe vya kutosha maendeleo ya hali ya maambukizi, sehemu gani ni za hatari na ni hatua gani zinazopaswa kuchukuliwa ili kuepuka na virusi. Lakini kwa bahati mbaya, katika nchi za Afrika Mashariki ni watu wachache tu waliopona COVID-19 ndio wameeleza uzoefu wao kuhusu ugonjwa huo kwa umma, kutokana na hofu ya unyanyapaa kutoka kwa jamii ambayo bado haina ufahamu wa kutosha kuhusu ugonjwa huo.